Katika viwanja vya Posta Kijitonyama, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ameandaa One Stop Jawabu, ambapo wakazi wa wilaya ya Kinondoni wamekuwa wakienda kupatiwa huduma katika matatizo au changamoto mbalimbali ikiwemo ya kisheria, kupewa leseni au vyeti vya kuzaliwa. Hapa tunaye mkuu wa wilaya Godwin Gondwe anatuelezea ni changamoto zipi hasa wamekutana nazo katika One Stop Jawabu Kinondoni. Lakini pia tumezungumza na watoa huduma ambapo tumeongea na afisa kutoka BRELA pamoja na NSSF.
Kwanza ni mwendelezo wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwamba viongozi tutoke tukasikilize kero na changamoto za wananchi na tuzitatue kama jinsi ambavyo tuelekeza. Sasa sisi tumejiongeza tukabuni hii hapa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunamshukuru sana Amos Makalla kija kifungua rasmi tarehe 16. Tumefanya kwa ajili ya siku 7 kwa kuanzia tu, na ni mwisho wa mwaka, zawadi ya Christmas na mwaka mpya hii, ili watu waondoke waweze kuona vizuri, lakini matokeo ni mazuri sana sana sana. Kwa siku tunahudumia watu zaidi ya 3000 per day, na wanakuja tunahudumia, wanaondoka. Hata ukiangalia leo hapa unaweza kuona kitu kutoka asubuhi. Nadhani leo hii itakuwa ni watu wengi zaidi. Kikubwa ni kwamba wananchi waje hapa. Hapa tunatoa huduma zote za msingi. Ni kwamba taasisi zote za serikali ziko hapa. Wewe unataka kupata leseni ya kujenga nyumba, utapata hapa. Unatoa mgogoro wa ardhi, utapata hapa. Kuna changamoto za mirathi, watu hawajui kwamba msimamizi wa mirathi yeye sio mwenye mali, yeye ni msimamizi wa mirathi, hawajui, zinatokea changamoto kwenye familia. Kwa hiyo tuna wanasheria zaidi ya 30, tunashirikiana na TLS na wanasheria wa serikali. Kwa hiyo tunawahudumia wananchi hapa, wanakuja tunatoa huduma hiyo. Unataka kuweza kusajili jina la biashara au unasajili kampuni, BRELA wako hapa. Jina la biashara ni dakika chache tu. Mkurugenzi Nyaisa hapa akaishatoa timu yake iko hapa kama mlivyoweza kuona pale vile, anasajili hapo hapo. TRA wako hapa kwa ajili ya kutoa TIN number, ambazo TIN number sio utoe ila ni bure. Wewe unataka kulipa kodi, unaona kwamba unataka kufanya negotiation na TRA, wote wako hapa, njoo. Unataka leseni yako kwa ajili ya driving license ya udereva, njoo hapo, utaanza kufanya procedure hizo na utapata. Una changamoto kwenye taasisi ya kwako, umpata labda ajali kazini, kuna changamoto kwenye kazi yako, OSHA wako hapa na WCF wako hapa. Unataka kupata compensation, unapata ajali kazini, wote wako hapa. Unataka kupata vyeti vya kuzaliwa, naomba nichukue nafasi kumshukuru sana mkurugenzi wa RITA, kaimu mkurugenzi RITA Edson, anafanya kazi kubwa sana. Timu yake imejaa hapa toka asubuhi kwa siku zote zile 6 na kesho inakuwa ya 7. Wako hapa. Huwezi kupata kwa mfano cheti cha kitambulisho cha NIDA, kadi ya kitaifa ile, bila kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo tukasema kwamba huyu mtu baada ya kutoka aende kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, atoke mtendaji wa kata aende RITA, atoke RITA aende NIDA. Na hayo ni maeneo tofauti tofauti, tumekuwekea eneo moja, one stop jawabu. Kwa ukija hapa utakuta taasisi za kibenki ziko hapa. Utalipia kwenye benki, unafanya mchakato wako pale, unapata cheti cha kuzaliwa, unakwenda zako kwa uhamiaji, wako hapa uhamiaji, mkuu wa uhamiaji kawaacha vijana wako hapa wanafanya kazi hiyo. Utatoka pale utakwenda kwa upande wa RITA, aidha utapata namba yako au mchakato ule wa kupata kadi ya taifa ya NIDA utaweza kupata. Tunatoa pia kupima afya inafanyika pia hapa. Labda tu niseme kwamba mpaka leo, kwa sababu takwimu wenzangu wanaendelea kuzikusanya, sababu leo ni siku ya 6, tunamhudumia watu si chini ya watu 10,000. Kwa hiyo tumepata kesi zaidi ya 10,000 na tumezifanyia kazi zote. Zilizobaki kuzifanyia kazi ni ile mtu amekuja hapa sasa, tunakwenda leo kuna mgogoro wa mipaka, tunakwenda kule kwenye mpaka. Kwa hiyo wanakuja kwa wataalamu asubuhi, zile kazi za jana wanatoka kwenye migogoro ya mipaka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa mfano issue za kesho na kuendelea hizo tutaendelea nazo, lakini zingine zote kwamba amekuja hapa, tunakwenda kwenye tatizo huko, tunakwenda tunaangalia, tunatoa suluhisho hapo hapo, sababu kila kitu kinapatikana hapa hapa.
Naam, labda Mheshimiwa DC, ni kero zipi au ni changamoto zipi ambazo wengi wamekuja kuzilalamikia au wamezifuata?
Changamoto kubwa ambayo ipo, cha kwanza ni kuwa na nyaraka za kila mtu, zile nyaraka za kiserikali ambazo zitakufanya wewe upite katika huduma mbalimbali za kiserikali. Unajua kwenye kupata huduma za kiserikali lazima una nyaraka fulani za kiserikali. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Yani kwa mfano mtu ana cheti cha kuzaliwa, kuna maeneo mengi ataulizwa cheti cha kuzaliwa. Mtu ana namba ya NIDA, maeneo mengi ataulizwa kuhusiana na namba ya NIDA au kuwa na ile kadi kitambulisho cha kitaifa. Hizo ndio za mwanzo kabisa ambazo ni changamoto kubwa sana. Lakini kingine, mambo ya mirathi. Wanafamilia, hebu tujifunze kuandika wosia kwa wazazi na walezi. Ni changamoto kubwa mno wanapobaki wenyewe. Wanaonyanyasika ni wakina mama, wajane na watoto. Linasumbua sana. Na wakati mwingine wanagawanyika kwenye familia. Unakuta mmoja kwenye familia anachukua nyaraka ya umiliki wa huduma wa mali fulani, Watu wanaenda kukopea, inaweza kuwa ni ardhi, inakuwa nini. Wakikopa ni thamani labda bilioni 1.5 au ina thamani, kwa sababu ardhi ya Kinondoni ni ghali, ni ardhi ghali Tanzania. Kule Masaki ghali, Tegeta ghali, yani Kinondoni ghali, mpaka mwapata kwenye gari. Kwa hiyo ni ardhi ya yenye nyumba ni ardhi ya bilioni 1.5, bilioni 3. Mtu anakuja anakuambia bana, anakuwa rafiki yako Pasco, unamwamini, anasema bana, mimi nipe ardhi ya bilioni 3 kwa mfano, au bilioni 1 au milioni 800, anakuambia nenda kuchukua mkopo wa milioni 300, lakini ndani ya miezi mitatu nakurudishia hela yako. Lakini kwenye hiyo milioni 300 mimi nakupa 10%. Vijana wanasema una data, 10% milioni 30. Unaona, hey, unaichukua uambii na wenzako kwenye familia, unatoa hati. Na kweli mtu anakupa, akienda kuchukua mkopo anakupa milioni 30. Una enjoy mjini, unajua vijana sisi vibe, bata, gari mpya, nini nini. Lakini mwisho wa siku huyo mtu baadaye kwenye kulipa kule mwishoni ana default. Akidefault, nyumba ya bilioni 1.5 inauzwa milioni 300. Wale wa ndugu zako walikuwa hawafahamu, wanajua siku nyumba inakuja kufanya kupigwa mnada. Imeleta matatizo ya familia nyingi sana Kinondoni. Wito wangu, tutunze mali zetu, tunze nyaraka ambazo ni za umiliki wa mali mnazomiliki wana Kinondoni. Hiyo moja. Lakini nyingine ni migogoro ya ardhi. Hiyo tunaendelea kuifanyia kazi kwa ukubwa wake. Tunaendelea nayo hapa sasa hivi kama kawaida, na uelewa wa kisheria. Ndio maana tumeweka wanasheria zaidi ya 30 kila siku. Wako pale. Unaweza kuangalia pale jinsi palivyo. Hiyo ni hivyo toka asubuhi na kwa hivyo. Angalia pale toka asubuhi na kwa hivyo. Sasa angalia ni kuanzia asubuhi saa 1:30 inakwenda mpaka saa hizi. Ni jua kali, lakini watu wapo hawaondoki hata kama jua ni kali. Kwa hiyo kero zipo na ni nyingi sana. Mtu anataka tinamba anaambia inauzwa, kumbe haiuzwi, ni bure. Anakuja kujulia hapa hapa. Mtu anakuja anadhani kwamba kupata cheti cha kuzaliwa ni mrongo mkubwa. Akija hapa leo tu peke yake leo, wale pale ni watu zaidi ya 300. Unaona wanaokuja hapa, ukiangalia miaka mingi nasisimka kabisa, ni watu wa kawaida, wa kawaida kabisa. Yaani wanakuja wa kawaida kabisa, ambao ni jambo linatia moyo sana, na ni huduma ambayo mimi naona ni njema. Na sisi tunaahidi wananchi tutaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kuendelea kutoa huduma hizi bora kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa, umesema mwisho hili lilikuwa ni zoezi la siku 7.
Siku 7.
Leo siku ya 6, kesho ni siku ya 7 ndo linafungwa.
Yes.
Je, kama watu wataendelea kujitokeza maeneo yao wakitaka huduma
Baada ya hapo tutaendelea kutoa huduma ya ofisini kama kawaida. Lakini naomba niwaahidi kwamba leo pia wameniambia pale, wanasema Mheshimiwa DC, ongeza muda utoshi huu. Kwa sababu tunakwenda kwenye sikukuu, tuache sikukuu zipite hizi. Lakini nawaahidi kwamba one stop jawabu kwa mwaka tutakuwa tunafanya mara mbili. Kwa mwaka mara mbili. Matatizo makubwa makubwa tufanye nini? Tuyamalize kabisa. Yabaki ya kawaida ambayo yanatokea leo, kesho tunachukua tunafanyia kazi ili tuhakikishe kwamba changamoto zinamgusa mwananchi moja kwa moja zisiwepo kabisa.
Tuko kwenye maonyesho ya One Stop Jawabu kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, wananchi wote kwa ujumla wenye shida ya kusajili makampuni, jina la biashara, alama zao za biashara pamoja na leseni kundi A. Tuko hapa kuanzia Alhamisi ya wiki iliyopita. Uitikio wa watu kwa kweli ni wengi. Tumesajili watu zaidi ya 200. Ni wengi sana wanaokuja kwa ajili ya kusajili, kwa ajili ya kujua taarifa zao, kuisha kutaka kusajili majina ya biashara. Kwa kweli tunasema uitikio wa Watanzania ni wengi, ni mkubwa na wanaohitaji huduma ya BRELA kwa kweli kwa ukaribu zaidi.
na labda ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo katika usajili hapa?
Sijaona changamoto kubwa sana ambazo zinawafanya watu tusishindwe kuwapatia huduma wanazozihitaji kwa upande wetu hapa. Kwenye kusajili jina lake la biashara, mteja wetu anatakiwa aje na NIDA namba, aje na jina lake la biashara analotaka kusajili, anapata huduma ya usajili hapo kwa hapo, na cheti chake ataondoka nacho kwa muda huo ambao atasajiliwa na kuweza kuondoka na cheti chake cha usajili.
Tunashukuru sana kwanza mkuu wa wilaya Mr. Gondwe kwa kuanzisha kitu kama hiki ambacho kwa kweli sisi kama NSSF kimetupa hamasa nzuri sana, na wanachama tumeleta huduma karibu na wanachama wetu. Kwa hiyo wanachama wetu wamejisikia vizuri sana na furaha na wamepata contact zetu. Tunaamini kabisa mkuu wetu wa wilaya Mr. Gondwe atatengeneza kitu kingine kama hiki kwa upana zaidi na aongeze siku ili wanachama wetu waweze kutufikia kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi ametuleta wilaya ya Kinondoni.
Manake wanachama wetu wako Kinondoni, kwa hiyo sisi tunaweza kuwahudumia kwa karibu zaidi. Changamoto tulizokuwa nazo ni baadhi ya waajiri wachache ambao wameshindwa kulipa michango ya wanachama wao, lakini kwa kipindi kinachokuja tunaambia wanachama wetu waje NSSF, kuna bidhaa mbalimbali ambazo sisi tunawapa pamoja, ikiwepo pamoja na matibabu, wakina mama kupata mafao ya uzazi, na pia mtu akifa anapata fao la msaada wa mazishi.